Tukiendelea mahali ambapo tuliachia, tulikuwa tumeongelea calcium, copper, potassium, magnesium na zingine mingi. Now kuna what we call iodine. Iodine hukusaidia ku prevent what we call thyroid diseases and thyroid disorders. Na hii iodine inapatikana kwa vyakula haswa samaki na dairy products, yani maziwa, yeast, yogurt na vitu zingine kama hizo. Now usisahau kuwa na mmoja wako miongoni mwa diet zako za kila siku. Kuna ingine ambayo inaitwa zinc. Zinc mnaona tukipewa watoto, watu wakubwa na kila mtu. Now zinc inatusaidia kuongeza immunity ndani ya mwili wako. Na hii zinc inapatikana katika vyakula kama maharakwe, nuts yani njugu, whole grains and dairy products kama maziwa, cheese, yogurt na mengine mengi. Kuna ingine ambayo inaitwa chloride. Chloride hukusaidia na 8 hutusaidia in digestion. So usisahau kuwa na miongoni mwa hivi vyakula katika kila siku yako ya maisha. Kuna phosphorus ambayo pia hupatikana katika maziwa, katika dairy products na pia whole grains kama wheat, millet na nuts. Now sulfur. Sulfur hutusaidia katika what we call detoxification ama kuua zile kemikali ambazo zinaweza sababisha madhara katika mwili wetu. Na sulfur mostly hupatikana katika nyama, hupatikana katika very green leafy vegetables and legumes. Tafadhali ndugu mpenzi mtazamaji, nitakuomba information isikae nawe peke yako, share na wengine ili nao waweze kusaidika pia. Nimekuwa wako Ramadhan Nasoro, asante sana. Naendelea kufuatilia Afya Muhimu, maana afya yako jukumu letu na afya yako jukumu lako. Asante sana, barikiwe.